Moja ya vitu ambavyo tulikuwa tunavizungumza kati ya mwezi wa tatu, wa nne, wa tano kuhusiana na tuzo ambayo Tanzania, mwanamuziki Mtanzania Bayo ambaye alikuwa anakwenda kuipigania Afrika ya Kusini na kuwakilisha nchi ya Tanzania, hatimaye yale maombi ya kwenu wa Tanzania yametimia. Ndio tuzo hii hapa ambayo imepata Tanzania Unforgettable Silver Award, bonge moja la tuzo. Ni Tourism Video 2025 Tourism Destination Country Tanzania Unforgettable ITFFA. Sasa siko peke yangu, niko na Mnyamwezi mwenyewe huyo hapa.
Hey, niambie sasa fresh kaka, kwema.
Bana, mambo vipi? Hongera sana.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Umeona kazi kubwa ambayo mmeifanya na kitu ambacho mmetuletea.
Kabisa. Kabisa kabisa.
Kipi gani ambacho unaweza kuambia Watanzania sasa hivi baada ya hii tuzo?
Baada ya hii tuzo mimi nachoweza kusema kwanza ni furaha yangu kubwa sana kupata tuzo hii kwa sababu kwa heshima kubwa ni kwamba nimewakilisha nchi. Kwa hiyo nimeitangaza nchi kwanza kupitia wimbo wenyewe, lakini nimeitangaza nchi pia kupitia kutambulika kwa kazi hiyo na kupewa tuzo hii. Kwa ambacho naweza nikawaambia Watanzania, nawashukuru sana kwa sala, dua, maombi na yes, good vibes ambazo tumezipata. Of course taasisi zinazohusika kama Bodi ya Utalii, Wizara ya Maliasili, lakini pia Wizara ya Mambo ya Nje, kwa sababu nilipata nafasi mpaka ya kwenda kwa Mheshimiwa Balozi akatoa baraka zake zote, na tulikuwa pia na mtu kutoka ubalozini pale, senior officer kabisa kwenye zile tuzo. Kwa hiyo naweza nikasema nchi yangu inatoa ushirikiano.
Okay. Na hii ni tuzo ya nini sasa?
Yes, sasa baada ya kuwa nimefika Bodi ya Utalii nao wamependa kunipatia hiki kwa maana ya kutambua kile nilichokifanya kupitia kazi ya Tanzania Unforgettable. Ukiangalia hapa kwa haraka haraka wameandika kwamba this is in recognition and appreciation of your outstanding contribution in promoting Tanzania's beauty through your music and visual storytelling. Kwa hiyo wamefurahia ile kwamba nimetengeneza nyimbo ambayo ni visual storytelling. Ukiangalia hivi unajua ile wimbo hata kama usikilize unakuwa unaelewa kumbe hapa ndo panafanana hivi, hapa ndo panafanana hivi.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kimewavutia sana, na mimi napenda kweli kuwashukuru kwa recognition hii. Nadhani inazidi kunipa ari na moyo, nguvu kuendelea kufanya kazi za masuala ya utalii.
Kama mwanamuziki ilikuwa rahisi kiasi gani kujua hivi vivutio na rasilimali ambazo tuko nazo Tanzania ambazo wewe umezizungumzia kwenye wimbo?
Yeah. Wanasema information is power. Kwa hiyo kikubwa unajua taarifa kuhusu hivi vitu vinapatikana. Unaweza ukapata mitandaoni, lakini pia kuna machapisho mbalimbali. Tuseme ukiingia ukasoma mpango mkakati wa taasisi kama ya TAWA, utaona mle ni vivutio gani sasa hivi wanaviwekea nguvu, labda vimesahaulika, vingine ni vipi ambavyo labda wazungu wana terminology moja wanasema wanavivalorize, yani wanaviongezea value kwa namna fulani, yeah.
The shit, yeah.
Kwa hiyo kikubwa ni kufuatilia na kusoma material mbalimbali, lakini kwenye urahisi ama ugumu, mi naona kitu kama unakipenda na una passion nacho, kunakuwa ni urahisi tu. Kwa hiyo ilikuwa ina urahisi.